Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mashambo Digital na Mashambo Media popote pale ambapo ulipo. Nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako, una nafasi kubwa kabisa ya kuweza kufanya hivyo hivi sasa. Kwani kumbuka tu kwamba ukibonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako, basi utaweza kuwa wa kwanza kuwa unazipata zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali hususan za kimichezo kutoka hapa hapa ndani ya Mashambo Media pamoja na Mashambo Digital. Sasa kubwa zaidi ambalo tunaliangazia leo hii, tunaangazia kuhusiana na ishu nzima ya sakata la kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans, hapa namzungumzia Pedro Goncalves. E bwana, taarifa sasa ziko hivi na hizi ni za ndani kabisa, bado hazijawa official, lakini ni za ndani, tukiwa tunamaanisha kwamba ndio taarifa ambazo muda mchache tu kutokea tunavyozungumza mimi na wewe hivi sasa zinakwenda kutokea. Ipo hivi, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans anamzungumzia Pedro Goncalves, muda wowote huenda akaondoka ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Hii inakuja kutokana na performance ya timu, namna jinsi ambavyo imekuwa ikicheza. Baadhi ya viongozi wa Young Africans katika uongozi wao wamegawanyika, kuna pande mbili. Wapo ambao wanashinikiza Pedro Goncalves aweze kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini pia wapo viongozi ambao wana imani kubwa na Pedro Goncalves, kama namna ambavyo ilivyokuwa imetokea kwa Romain Folz, jinsi ambavyo ilivyokuwepo. Wapo viongozi ambao walikuwa wanamwamini Romain Folz, lakini wapo viongozi ambao walikuwa wamwamini Romain Folz. Ndivyo ambavyo imetokea pia kwa Pedro Goncalves. Wapo viongozi ambao wanamwamini Pedro, wapo viongozi ambao hawamwamini, lakini taarifa zinaelekeza kwamba viongozi ambao hawamwamini wanaendelea kushinikiza zaidi kuhakikisha kwamba kocha huyu anavunjiwa mkataba na kutafutwa mwalimu mwingine. Vitu ambavyo wanaviangalia, wanaangalia performance ya timu, namna ambavyo timu imekuwa ikicheza. Wengi wamezungumza na kusema kwamba hawaridhishwi na aina ya namna ambavyo timu inacheza, hususan ukilinganisha performance ya misimu kadhaa nyuma. Young Africans inafahamika kwa ubora wa kikosi ambacho alichokuwa nao, lakini pia na current performance ya misimu kadhaa nyuma ambayo imepita. Walicheza katika hatua ya fainali kombe la shirikisho, lakini pia ligi. Lakini katika namna moja ama nyingine, jinsi ambavyo mwendelezo wa hivi sasa jinsi ambavyo wanavyozidi kuuona, ukianza katika mechi dhidi ya TRA United, performance yao jinsi ambavyo walicheza mchezo pia dhidi ya Azam FC, performance ambayo pia walicheza hivyo hivyo, pia mchezo dhidi ya kikosi cha Simba Sports Club, performance ambayo wamecheza, wengi wanaona na kutokuridhishwa na kocha Goncalves. Sasa taarifa zinaeleza kwamba huenda Young Africans wakampa mkono kwa heri Pedro Goncalves muda wowote kuanzia hivi sasa. Hii inakuja kutokana na nini? Kutokana na kutokuridhishwa na performance yake, wengi wakiamini kwamba Pedro Goncalves sio kocha wa kuifundisha Young Africans, lakini wapo ambao wanaamini Pedro Goncalves ni kocha wa kuifundisha Young Africans. Hivyo taarifa punde si punde huenda zikatoka kuhusiana na ishu nzima ya Pedro Goncalves kuendelea kuwatumikia wananchi hao na akaweza kupewa thank you katika namna moja ama nyingine. Mimi nikukumbushe tu na nikushukuru sana ambao umetizama video hii mwanzo mpaka mwisho. Nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyo hapo chini ya video yako, unayo nafasi kubwa kabisa ya kuweza kufanya hivyo hivi sasa. Bonyeza hivi sasa maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyo hapo chini ya video yako ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Usisahau pia kutuandikia komenti yako ama maoni yako, utuambie Pedro Goncalves namna ambavyo amekuwa akiifundisha Young Africans. Kwako wewe binafsi unavutiwa na kiwango ambacho amekuwa akikionyesha Pedro Goncalves katika timu hiyo? Tuandikie maoni yako kwa uzuri kabisa hapo na sitakwenda kuyasoma. Kikubwa tu usisahau kushare video hii katika magrupu pia mbalimbali, ili watu pia mbalimbali waendelee kuzipata zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali hususan za kimichezo.